Katika kipindi cha Jahara sehemu ya kwanza ambayo ni uchambuzi wa magazeti. Langu jina ni Sabrina Omari, nikusihi tu salia nami kuanzia hivi sasa mpaka hapo tamati. Na studioni leo tuna magazeti mbalimbali ikiwemo gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Kuna gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii, vile vile tuna gazeti Mwananchi Tanzania na gazeti Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani. Tukianza kuangazia kurasa wa mbele kabisa wa gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, kuna habari kuu ikisema trilioni 1.3 zapatikana kukabili athari za korona. Vile vile Ujerumani yatoa bilioni 68 za miradi ya uhifadhi. Ukurasa wa pili ndio unafafanua zaidi kuhusiana na habari hiyo. Vile vile kuna habari picha ikimuonesha Rais Samia Suluhu Hassan akipokea mkuki na ngao kutoka kwa makamu mwenyekiti wa Umoja wa Machifu Tanzania, Chifu Msagata Fundikira, baada ya kusimikwa kuwa mkuu wa machifu wote Tanzania na kupewa jina la Hangaya, yaani nyota inayong'aa, katika tamasha la utamaduni lililofanyika Kisesa wilayani Magu mkoani Mwanza hapo jana. Na vile vile kuna habari nyingine inasema Samia ataka utamaduni ukuze uchumi, asimikwa chifu wa machifu, ataka matamasha mikoa yote. Na ukurasa wa pili ndio unafafanua zaidi kuhusiana na habari hiyo. Na huu ndio mwonekano wa mbele kabisa wa gazeti hili la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania kwa siku hii ya leo. Nikiweka kando gazeti hili, mkononi mwangu ni gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii, na habari kuu inasema mapingamizi serikali tozo miamala yatupwa, koti kuu yasema hayana msingi, LHRC sasa kuwasilisha hoja bungeni. Na ukurasa wa pili ndio mwendelezo wa habari hii. Vile vile kuna habari hapa inasema wanawake wapata neema ya kuwezeshwa kiuchumi. Na undani wake unapatikana katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Nipashe. Vile vile kuna habari inasema Samia mkuu wa machifu Tanzania. Na kuna habari picha ambayo ikimuonyesha mkuu wa mkoa wa Dodoma Anthony Mtaka akitembelea maonyesho ya bidhaa mbalimbali zilizotengenezwa na wajasiriamali wanawake baada ya kuzindua kongamano la wanawake la biashara jijini Dodoma. Na huu ndio mwonekano wa gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii kwa siku hii ya leo. Basi nikiweka kando gazeti hili, mkononi mwangu ni gazeti la Mwananchi Tanzania, na habari kuu inasema unyama kwa madereva wa malori, utekwaji, unyanyasaji washika kasi huku Zambia na DRC zikitajwa. Vile vile balozi aeleza serikali yaingilia kati. Na habari nyingine inasema Rais Samia alivyosimikwa chifu mkuu. Pia kuna habari inasema polisi yaibuka na mpya ya Hamza. Uchunguzi wajikita kufuatilia mtandao wake ndani na nje, na nduguze bado washikiliwa. Vile vile kuna habari picha hapa ikimuonesha Rais Samia Suluhu Hassan akiwa kwenye kigoda cha machifu huku ameshika mkuki na ngao baada ya kusimikwa kuwa kiongozi wa machifu wa Tanzania katika hafla iliyofanyika kwenye viwanja vya Red Cross wilayani Magu mkoani Mwanza hapo jana. Na huu ndio mwonekano wa mbele wa gazeti hili la Mwananchi kwa siku hii ya leo. Nikileka kando gazeti la Mwananchi, mkononi mwangu ni gazeti la Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani. Na kuna habari kuu kabisa hapa inasema kishindo kinakuja. Yanga watamba show ya wa Nigeria imeisha na mkakati wa ugenini wamalizika. Vile vile Manara aliamsha dude upya. Basi ukitaka kujua ameliamsha dude upya kivipi, pata nakala yako ya gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa wake wa mbele kabisa utapata undani wa habari hiyo. Vile vile habari nyingine nasema mastaa wapania Simba Day. Mugalu asema ana surprise. Vile vile Banda asema Msimbazi ipo level ingine. Na huu ndio muonekano wa mbele kabisa wa gazeti hili la Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani kwa siku hii ya leo. Na huu ndio mwisho wa uchambuzi wa magazeti katika kurasa zake za mbele kabisa. Na sasa tuhamie katika kurasa zake za nyuma, nikianza na gazeti la Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani. Ukurasa wake wa michezo kuna habari hapa inasema namba 1 profesa wa hesabu asema Cristiano Ronaldo mwanasoka bora zaidi duniani. Na kuna picha hapa ikimuonesha Cristiano Ronaldo katika habari hii ukurasa wa nyuma wa gazeti hili.
Nikikaa kando gazeti hili lakini mkononi mwangu nakamata gazeti la Mwananchi Tanzania. Kuna habari hapa inasema Taifa Stars ina kazi ya kufanya. Vile vile Yanga yafafanua kukosekana kwa Aucho na Mayele. Na vile kuna habari picha hapa ikimuonesha mshambuliaji wa Finland Teemu Pukki akiwania mpira wa beki wa Ufaransa Raphael Varane wakati wa mchezo wa kundi B wa kuwania kufuzu kwa kombe la dunia uliofanyika kwenye uwanja wa Groupama Ufaransa. Ilishinda mabao 2-0 na huu ni ushindi wa kwanza kwa miamba hiyo baada ya mechi 6. Nikiweka kando gazeti hili la Mwananchi, mkononi mwangu ni gazeti la ni gazeti la Nipashe ukurasa wake wa michezo. Kuna habari kuu ikisema Yanga yasema pigo kumkosa Aucho, Juma pamoja na Mayele. Uongozi wa wahi FIFA huku mashabiki nao wakiwekwa kiporo kuingia uwanjani Jumapili hadi sasa. Hadi ukitaka kujua hadi nini, basi pata nakala yako ya gazeti hili la Nipashe Mwanga Jamii katika kurasa wake wa michezo. Utapata undani wa habari hiyo. Vile vile kuna habari hapa inasema Gomes apanda na ubora nyota Simba. Na basi hii ndo inaonyesha mwisho wa gazeti hili la Nipashe katika ukurasa wake wa michezo. Na mkononi mwangu ni gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, ukurasa wake wa michezo kuna habari kubwa kabisa ikisema Yanga yakimbilia FIFA. Vile vile kuna habari nyingine inasema Poulsen atangaza vita kombe la dunia. Pia serikali yaipa Taifa Stars milioni 10. Basi na gazeti hili la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, ndio linatufikishia tamati kwa siku hii ya leo katika Jahara sehemu ya kwanza ambayo ni uchambuzi wa magazeti. Nikushukuru tu kwa kuwa nami kuanzia hapo mwanzo mpaka mwisho na nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea. Jina langu ni Sabrina Omari. Mlimani TV, elimu kwanza.